Waleteni Simba. Nusu fainali ya kwanza katika Ngao ya Jamii iliyochezwa jana Jumatano kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga, ikizikutanisha Yanga dhidi ya Azam. Katika mchezo huo ulikuwa na upinzani mkali hadi dakika 90 zinamalizika. Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 uliowafanya kukata tiketi ya kucheza fainali Jumapili hii dhidi ya mshindi kati ya Simba na Singida Fountain Gate wanaotarajiwa kucheza leo uwanjani hapo. Wafungaji wa mabao ni Stephane Aziz Ki dakika 84 na Clement Mzize dakika 88. Baada ya ushindi huo, mashabiki wa Yanga wakawa wanatamba kwamba wanaitaka Simba acheze nao fainali. Nyota hao wote walitokea benchi na kuingia dakika 65. Mchezo wa jana uliwapa pigo kubwa Yanga baada ya nyota wao mpya Skudu Makudubela kucheza dakika 7 tu za kwanza kisha kutolewa kutokana na kuumia wakati akiwania mpira na kiungo Azam FC James Akaminko kutoka kwa Skudu. Crispin Ngushi akaingia. Kiungo Azam FC Feitoto aliingia kwenye rekodi ya kuwa nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika mchezo huo dakika 13 baada ya kumchezea faulo Mudathiri, ambapo wawili wao walikuwa na vita kubwa sana eneo la kiungo. Feitoto pia alichezewa faulo dakika 14 na Mudathiri ambaye naye alionyeshwa kadi ya njano. Mashambulizi ya hapa na pale yalitokea ambapo dakika 22 beki wa Azam Edward Manyama aliyokuwa hatari langoni mwao iliyokuwa inazama nyavuni baada ya kipa Zuberi Foba kutoka. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mguu wa kulia wa nyota Maxi Nzengeli aliyepiga shuti hilo lililokuwa linaelekea nyavuni, lakini Azam walikuwa imara kuzuia mpira usijae kimiani.